Na ni afueni kwa wakulima wa mazao mapya kwani mamlaka ya bandari ya Kenya imezindua makontena ya kuhifadhi baridi ili kuongeza usafirishaji wa mazao mapya nje ya nchi na kuandaa tu mazingira ya ushindani kati ya usafiri wa anga na wa baharini. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Ben Mike Wekesa, hatua hii inalenga kuongeza usafirishaji wa baharini kutoka asilimia 30 hadi asilimia 50, hivyo kuwasaidia wakulima kote nchini.
Sekta ya mazao mapya ya kilimo inavyozidi kukua, usafirishaji wa mazao mapya ya kilimo kwenda masoko ya kimataifa umekuwa changamoto kwa wakulima wengi.
Avocado trees take 5 years and the orchard will go for 25 years. We need a stable environment, a stable exchange rate, a facilitative one. We can't have a 1.5% export levy. So we really have to think about who we tax, how we tax, and how we really stimulate our economy.
Tumeona ya kwamba export zetu bei yake iko juu kwa sababu ya zinaletwa na shida ya gharama ya usafiri.
Mamlaka ya Bandari ya Kenya imeanzisha makontena ya kuhifadhi baridi ili kuboresha usafirishaji kwa njia ya bahari na hivyo kutoa chaguo mpya kwa wakulima na wauzaji nje.
Pamoja na Bwana Tiku kuhakikisha kwamba KPA tunaanzia kuanzia hapa kubeba mizigo kupeleka mpaka bandarini na kuenda kule kwa nchi tofauti tofauti, ndio bei irudi chini na ndio hawa wakulima waweze kupata faida.
We are using the reefer containers that has got the control atmosphere, and now we put in the ethylene product into those containers to ensure that it sucks out some of the gases that can cause this fruit to ripen along the way. So it causes the fruit to go under sleep until it arrives the market. When they offload now, the fruit comes up, it starts now respirating now under the normal ambient condition.
Kenya inapanga kusafirisha makontena 4,000 hadi 5,000 mwaka huu na matarajio ya makontena 10,000 katika miaka 5 na hadi 20,000 katika miaka 10 na hadi 15. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.
Na taarifa hiyo inanipa muda wa kuelekea kwenye mapumziko, lakini kabla ya pale nikukumbushe kuhusiana na Loto ya Tandao. Kumbuka usiku wa leo kama dakika 10-15 kuanzia sasa unaweza kuwa miongoni mwa Wakenya ambao watakuwa wanajishindia pesa taslim hadi shilingi milioni 1.5. Kushiriki ni rahisi sana, nenda tu kwenye M-Pesa, lipa na M-Pesa paybill 777000 account, unaweka account ya Tandao, amount unashiriki na shilingi zako 100. Kumbuka usiku wa leo kuna washindi ambao watakuwa wanatangazwa. Unaweza kuwa mmoja wa washindi, lakini hautakuwa mshindi kama hujashiriki. Anza sasa hivi ili Lotto Ambassador akiweza kuingia kwenye studio za Lotto na Tandao aweze kupata ushashiriki na aweze kukutangaza kama mshindi. Anza kushiriki sasa hivi. Nenda tu kwenye M-Pesa, lipa na M-Pesa paybill 777000 au 777000 account, weka account ya Tandao, amount shiriki na shilingi zako 100, na kumbuka kushiriki mara nyingi ili uweze kujipa nafasi ya kujishindia.
Changamka, cheza Loto.
It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. Siyo ndoto, unangoja nini? Cheza.